Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Alibaba. Vijana walioomba kujitolea kufanya mazoezi ya ukakamavu na kujifunza uzalendo wa kujenga taifa wamehitimu leo hii mafunzo yao ya awali ya kulitumikia taifa katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Oljoro lililopo Arumeru mkoani Arusha, na hapa wanaonyesha kwa vitendo kile walichojifunza.
Geuka kulia, kulia, geuka. Kwenda pale, mbele, up, up. Shut up, kulia, kulia, geuka. Kulia, kulia, geuka. Kulia, shut up, kulia, shut up, shut up, geuka.
Kushoto utachoma, utageuka nyuma utajilinda.
Kazi ya tatu, choma ni mwenye baraka. Utajilinda kulia, kushoto utachoma, utamsogelea, utageuka nyuma vile vile utachoma, utampiga na maji. Wapi? Nyanyuka, choma. Wapi? Piga!
Halidwe galidwa hoyawe kalidengewe baba we ayawe asema mwakani leo safiri na kwa nyuma tumbili matango yangu kajuma kayachumu yote we shambani haya we imbawe halidwe galidwa halidwe galidwa hoyawe hoyawe asema mwaka niliyosafiri na Bwana alimie tubili matango yangu kayaliwe kayabakisha machanga mawili shamba haya we
Sambamba na hayo, wahitimu hao hapa wanaeleza mafanikio waliyopata kutokana na mafunzo hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, 833 kikosi cha jeshi kilianzishwa mwaka 1963 kikiwa chini ya makao makuu ya jeshi. Kwa kuwa na majukumu makubwa ya ulinzi, kufundisha mafunzo ya awali ya kijeshi na mafunzo kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na uzalishaji mali. Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa hufundishwa uzalendo kwa nchi yao pamoja na shughuli za uzalishaji mali na stadi za kazi, maisha pamoja na ulinzi wa taifa. Mafanikio. Vijana wa kujitolea operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata kwa kipindi cha majuma 16 ya mafunzo yetu. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na kuwa na ufahamu juu ya jukumu wa ulinzi wa nchi yetu, kujifunza uzalendo na uadilifu kwa nchi yetu, uzalishaji mali katika nyanja za kilimo na mifugo. Tumejifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu. Tumejifunza kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa bila kujali dini, itikadi wala kabila. Kudumisha utamaduni na michezo. Tumejifunza kutunza na kuthamini mali ya umma na binafsi. Mafunzo haya yametuongezea hali ya kujiamini na kujitambua. Sasa tunajua wajibu wetu kwa maisha yetu na wajibu kwa taifa letu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hayo tuliyojifunza, tunajivunia mafunzo tuliyoyapata na tuna uhakika yatakuwa chachu na msaada katika maisha yetu, jamii na taifa kwa ujumla. Na sisi tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu ipo changamoto iliyoonekana ambayo ni uchakavu wa barabara unaotokana na mvua za mwaka huu. Inaombwa ipewe kipaumbele iweze kutengenezwa ili kurahisisha shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaombwa kupewa kipaumbele cha ukarabati wa barabara mara kwa mara ili kuondokana na changamoto ya usafiri kwa wanakikosi na wanavijiji jirani. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kuja kufunga kozi yetu ya kujitolea operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Pia tunaomba ufikishe shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya na kutupa fursa ya kuyapata kikamilifu, kwani mafunzo tuliyoyapata hapa yana tija na msaada mkubwa kwetu sisi vijana katika ulinzi, ujenzi wa taifa na uzalendo kwa nchi yetu. Aidha, tunawashukuru wote mliotenga muda wenu na kuacha majukumu yenu ya msingi.
Na kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo mbalimbali tuliyojifunza tangu kuanza kwa mafunzo yetu hapa kikosini, tunapenda kutoa rai kwa serikali kuendelea kudumisha mafunzo haya, kwani yana mchango mkubwa sana kwa vijana na taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Arumeru na wageni wote mliopo hapa, sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya hapa 833 kikosi cha jeshi Oljoro, tuna furaha kuwaambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza, yametufanya waadilifu, wazalendo wa kweli kwa taifa letu. Tupo tayari kuishi mahali popote na kwa majukumu yoyote kama taifa litakavyoona inafaa kwa sasa na kwa baadaye. Mungu kibariki kikosi cha 833. Mungu libariki Jeshi la Kujenga Taifa. Mungu ibariki Tanzania.
Naye mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Emmanuel Kaganda amewaasa vijana hao kutokujiunga kwenye vikundi vya uhalifu, huku akieleza kwamba lengo la mafunzo hayo ni kudumisha uzalendo kwa vijana kwa taifa.
Ni imani yangu kuwa mmejifunza mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu, pamoja na mafunzo ya silaha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Mafunzo haya mliopata ni vema mkayatumia vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuandaa kuwa jeshi la akiba, na kamwe mtu yoyote asije akawalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu lililotumia gharama nyingi sana kuandaa. Vitendo sahihi vya gwaride, nyimbo na maonyesho mbalimbali yaliyoonyeshwa na vijana hawa wa kujitolea operesheni miaka 60 ya JKT vimenipa faraja na imani kubwa kuwa vijana hawa wamepata mafunzo kwa viwango stahiki na weledi mkubwa. Hongereni sana. Hakika nawapongeza sana viongozi na wakufunzi wote kwa moyo wenu wa kizalendo na uhodari mkubwa wa kuwafundisha vijana wetu. Hii inadhihirisha kuwa pamoja na uhodari wa wakufunzi, pia vijana wetu mlikuwa wasikivu na watii katika kupokea maelekezo mbalimbali mliokuwa mnafundishwa na wakufunzi wenu. Niwapongeze sana vijana kwa moyo huo wa utayari wa kupokea mafunzo haya muhimu kwenu na kwa taifa letu. Vijana mnaohitimu leo, pamoja na hadhara hii iliyokusanyika katika viwanja hivi vya Oljoro, nipende kutumia fursa hii kuwaasa kuwa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, kila Mtanzania anatamani kutumia simu janja, yaani smartphone, ambazo zimekuwa na mambo mengi kiasi cha mtu kufahamu kila kinachoendelea duniani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Vijana wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, hivyo kutazama mambo mbalimbali ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika. Natumia fursa hii kuwaasa kuwa hatukatai kutumia mitandao hiyo, ila ni vyema mkatumia Mitandao hiyo kwa kujipatia elimu na mambo mema ambayo yatawasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Sote tunafahamu kuwa serikali yetu imetunga sheria ya kudhibiti maudhui mitandaoni, ambapo utakapotumia au kuonyesha jambo ambalo ni kinyume na mila na tamaduni zetu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yako. Na hivyo nawaasa tena tuwe makini sana wakati wa matumizi ya mitandao hii ya kijamii. Kwa wanafunzi na viongozi kwa ujumla, ninawapongeza tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuwafundisha. Kwa wakufunzi na viongozi kwa ujumla, niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya na hatimaye kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyofikia. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari kabisa. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu katika nyakati zote, pia kuwa na viongozi wazalendo na wenye kuipenda taifa letu, na huo ndio msingi wa kiapo chenu ambacho mmekula siku ya leo. Hongereni sana wakufunzi na viongozi wote ambao mmefanya kazi hii.
Naye mkurugenzi wa operesheni ya mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Amosi Gerald Moro, alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa jina naitwa Kanali Amos Gerald Moro. Lengo kuu la kuwepo hapa leo hii ni kushuhudia shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea, operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, wakihitimisha safari yao ya kimafunzo iliyochukua muda wa majuma 16 mfululizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo leo hii. Hadhara hii imefurahishwa na gwaride na maonesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali vikiwemo vya singe na sanaa. Hii imedhihirisha kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa. Wanakikosi wametekeleza kikamilifu majukumu makuu matatu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa yalianza rasmi tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2023 na amefanyika kwa muda wa majuma 16 mfululizo. Vijana wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji ramani, usalama na utambuzi, kupambana na majanga, silaha ndogo ndogo, kazi za mikono pamoja na uzalishaji mali. Lengo likiwa kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea vijana ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya muasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema, nitanukuu, maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Mwisho wa kunukuu. Hivyo, kwa kutumia mafunzo walioyapata vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo. Naamini kuwa mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Niwatake vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pindi wapatapo fursa ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, wawe tayari kufanya mafunzo haya. Vijana mnaohitimu, haikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo haya ya awali ya kijeshi, ila kutokana na juhudi, ushirikiano na uvumilivu wenu, ndio maana leo hii mnamaliza mafunzo mkiwa na afya njema. Hongereni sana. Aidha, napenda kuwaasa kuwa nidhamu ikawe ndio silaha pekee dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Pia yale yote mliojifunza kipindi chote cha mafunzo mkayaendeleze huko mwendako katika vikosi mtakavyopangiwa. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wanaohitimu mafunzo leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya, na niwaombe wakawaelimishe umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wazazi na walezi ambao bado wana mtazamo hasi wa kutowaruhusu vijana wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana mnaohitimu, napenda kuwakumbusha pia mtambue kuwa ninyi ni nguzo muhimu sana katika taifa letu. Ndio maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyoyapata, pia mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe, wageni waalikwa na kuwapongeza wanakikosi wote kwa kufanikisha siku hii muhimu. Pia kuwasisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza taifa litamfanyia nini. Wakati huo huo, tukumbuke falsafa ya kazi iendelee, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya vijana hawa kumaliza mafunzo ya awali ya kijeshi kwa kipindi cha miezi 4, sasa wanaenda kuanza mafunzo ya stadi za kazi na stadi za maisha kwa kipindi cha miezi 20. Lengo la mafunzo haya ni kuwapatia vijana ujuzi mbalimbali ili kujiwezesha kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao wa miaka 2.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.